Shirika la kitaifa la wanafamasia katika eneo la Pwani limekosoa vikali mchakato unaoendelezwa kufanikisha marekebisho ya kipengele kinachoweka wazi kwamba miraa ina kemikali ya cathinone na cathine. Kipengele hicho pia kinaorodhesha miraa kama bidhaa ambayo si salama kwa matumizi ya binadamu. Mwenyekiti wa wanafamasia katika eneo la Pwani, Martaza Mohamed Ali, ameeleza wasiwasi wa iwapo mswada huo utapitishwa, taifa la Kenya litashuhudia ongezeko la matumizi ya miraa ambayo inaathiri pakubwa afya ya binadamu hasa akili.
Hence Miraa crop, which are internationally recognized as psychotropic substances. We wish to point out that the right to health, as acted in Article 431 of the Kenyan Constitution, should take precedence over economic interests. We would like to caution that deregulating cathinone and cathine might lead to an influx of both natural and synthetic derivatives and many other products of such kind, complicating enforcement and public health efforts.
Hizi kemikali mbili zimeonekana kwamba zinaathiri afya ya mwanadamu, na hii leo kuna mswada ambao kwamba unataka kuziondoa hizi kemikali. Kwa hiyo sisi tunapinga mswada huo kwa nguvu yote, na tunasema kwamba kemikali hizi haziwezi kuondolewa tu kupitia bunge la Senate na Kenya peke yake, bali kuna sheria ambazo kwamba ni za kimataifa ambao kwamba hizi kemikali zimedhibitiwa.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutoka huko Mombasa ya wanafamasia, ndipo nakamilisha taarifa zetu za Mbiu Wikendi Jumamosi ya leo. Jina langu ni Sam Amani, endelea kuitazama KTN News.